Guys, welcome back to my YouTube channel, guys. Don't forget to subscribe, like, comment, share. Okay. Breaking news today. Margaret Nduta mambo yake imefika wapi? Margaret Nduta atarudi Kenya, atarudi akiwa hai. Ruto anashughulikia na akina Musalia akina Mudavadi wanamshughulikia. Foreign Affairs. Mudavadi amesema watu wenye wako jailed ni wengi abroad 1000. So amewarn watu wenye wako wanaenda outside the country wajichunge sana, wasiwe wakienda wakifanya vitu zenye si astahili kufanyiwa huko outside the country. So amewarn watu wakienda outside the country wafanye kazi yenye inawapeleka huko. Yeah. Alafu mama ya Margaret alisema, aliambia President asante kwa kumshughulikia mtoto wake, atarudi Kenya akiwa vizuri na kuna imani atarudi akiwa vizuri. So we are hoping Margaret Nduta atarudi Kenya akiwa hai na ataona familia yake na watoto wake mahali penye aliwacha, na atafurahia kuona wazazi wake pamoja na familia yake, watoto. Yes. Wamelia sana, wamelia sana na huzuni. Na agent mwenye alimleta huyu anaitwa Lashi. Huyo Lashi naye anastahili kuwekwa ndani. Huyo Lashi atafutwa awekwe ndani. Ameharibia Margaret maisha yake. Margaret, na wewe usiwe unabebwa kama mtoto. Margaret anabebwa kama mtoto, lakini pesa ni nzuri, pesa inakuwa tamu sana. Pesa ni tamu sana, sisi wanadamu tunapenda pesa. So Foreign Affairs wanaendelea kushughulikia Margaret Nduta, anarudi nyumbani akiwa safe na watu watashukuru sana. Na yeye pia anaendelea kujiombea mahali penye hako, atarudi akiwa safe, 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 safe. So let's hope Margaret soon atakuwa Kenya na watu watafanya nini? Watafurahia na watashangilia vilivyo. Vilivyo. Watu watashangilia vilivyo. But na naonanga comment zingine watu wanasema sijui ti huyo wacha auliwe, sijui what. Yani watu wananga huruma, wacha anyongwe, si mara ya kwanza watu kukufa. Hey, watu BF bwana. BF, BF. Binadamu sisi tulisaliwa, tuliumbwa, si kusaliwa, tuliumbwa na makosa. So makosa inakuanga kwa kila mtu. Hakuna mwenye anakuanga na bila makosa. So kila mtu anakuanga na makosa. So let's play each other, guys. Tuombeane. Tuombeane. So Margaret atarudi akiwa safe. Asiwie hare straight plane. Atarudi akiwa safe, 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 safe. Atarudi akiwa safe. Aone watoto wake. Ukiona watoto wake ni wadogo sana, guys. Ni wadogo, wadogo. Wadogo sana. Wamemiss mama yao kabisa. Najua mtoto hata akisikia mama yangu hayuko, anashindwa mama alienda wapi. Mama alienda wapi? Kila siku anakuambia mama ako wapi, mama ako wapi. So hope ataona watoto wake na atafurahia maishani mwake milele na milele. Sasa I think ameshika adabu. Kama hakushika adabu ya Ghana vile alikuwa jail, hii sasa ya Vietnam atashika adabu. Yeah, because hii ni kifo tu. Kama si Mungu ni kifo tu. Aombe sana. Yes. Thank you guys.